Fairies ni mapepo wadogo wenye mabawa huku wakiwa wana umbo kama la binadamu. Mapepo hao wana nguvu za ajabu, mara nyingi hukuja ndotoni kwa ajili ya kukutaarifu kitu kitakachoenda kutokea hapo mbeleni. Hivyo inabidi ujiandae kwa hicho kitu kitakachoenda kukutokea. Katika video hii tumekuletea matukio matano ambayo yalifanikiwa kumnasa kiumbe huyo anayejulikana kwa jina la Fairy. Kama ni mara ya kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tutakapoweka video zetu mpya. Uko na mimi Kelvin Said na hii ni Wild Zone Media. Video hii ilifanikiwa kunaswa na baba mmoja ambaye alikuwa na watoto watatu, ambao watoto hao walikuwa wanaelekea katika mti wa maipo, na ndipo baba huyo alikuwa anarekodi watoto hao. Mara ghafla mtoto mmoja akasikia kama kuna sauti inatoka juu ya mti huu wa maipo, na ndipo baba yule akaanza kufuata sauti hiyo. Cha ajabu kitu alichokiona hakuwahi kukiona katika maisha yake.
What's that? Yeah. What's what? Right up there. Insects. Oh my God.
Mtoto mmoja alianza kusikia sauti ya ajabu ikitoka katika mti huo wa maipo, na ndipo akamwambia baba yake. Walipoanza kufuatilia chanzo cha sauti hiyo, wakashangaa kuona kiumbe kidogo chenye mabawa chenye umbo kama la binadamu. Kiukweli walisema kwamba kiumbe huyo ni fairy. Kijana huyu alikuwa anakagua CCTV kamera za nyumbani kwake. Mara ghafla akashangaa kuona kiumbe cha ajabu kimepita katika CCTV kamera ya nyumbani kwao, na ndipo akaposti video hiyo YouTube akasema kwamba "I caught a fairy in my CCTV camera", akimaanisha kwamba nimefanikiwa kumnasa kiumbe anayejulikana kwa jina la fairy. Je, kwa upande wako unasemaje? Kiumbe huyu ni wale mapepo wadogo wadogo ama ni kipepeo? Watu wengi walikomenti wakasema kwamba kiumbe huyo ni fairy. Fairy kwa Kiswahili wanajulikana kama vichimbikazi. Je, na wewe sijui unasemaje kuhusu hili? Video hii ilifanikiwa kunaswa na kijana mmoja ambaye alisema kwamba alifanikiwa kunasa kiumbe kidogo chenye mabawa na chenye umbo kama la binadamu. Kiumbe hicho kilikuwa kinatembea haraka sana, yaani kilikuwa kinaenda zigzag, na ndio maana akaona aposti video hii. Je, kwa wewe unavyoona ni kiumbe gani? Tunaweza kusema ni mantis, lakini kama ni mantis, kwa nini inaonekana kama ana miguu miwili na ana umbo kama la binadamu hivi? Sijui na wewe unasemaje? Najua wengi hatujawahi kuwaona hata mara moja hawa vidudu mtu. Tunawasikia tu vidudu mtu wanaua, vidudu mtu wana sumu kali. Sasa hawa ndio vidudu mtu wale wanaopatikana kwenye mboga za majani. Huyu kidudu mtu hupenda kukaa kwenye mapapai, kwenye mboga za majani mfano mchicha na kisamvu. Kidudu mtu huyu ana sumu kali. Unapompika kwenye mboga za majani, basi familia nzima hufariki, wale wote watakaokula. Dalili za kwanza ni hizi: mtaanza kumvimba midomo na macho, na pia kinachofuata ni kifo, maana hakuna dawa yake. Katika video hii ilimuonesha kijana mmoja ambaye alikuwa anataka kuingia ndani. Mara ghafla akarudi kwa sababu alikuwa anasikia sauti kali iliyokuwa inapita juu yake. Kulikuwa kuna viumbe wadogo wadogo wanaojulikana kwa jina la fairies walikuwa wanakimbizana. Emtazama hapa. Je, huyu ni fairies ama ni kiumbe gani?
Je, umemuona kiumbe huyo? Ana umbo kama la binadamu. Nafikiri ni wale fairies. Sijui na wewe unasemaje? Kwa leo naomba tuishie hapa. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.